Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwanachuoni mmoja huyu anaitwa Al-Barbahariji, katika maneno yake anayoyasema katika kitabu kinachoitwa Sharh Sunna, anasema mwanazuoni huyu, la tatimu islamun ahadin, hauwezi ukatimia Uislamu wa mmoja wenu hata yakuna muttabi'an musaddiqan musliman au musallima. Hautimii Uislamu wa mmoja wenu mpaka yakuna muttabi'an, awe yeye ni mwenye kufuata, tena musaddiqan, halafu ni mkweli, musliman, ni mwenye kujisalimisha, bimaana ni Muislamu. Faqad fassara hadhihi alkalimat Sheikhuna Saleh Al-Fawzan ma zala hayyan hata al'an, au ma zala hayyan ila al'an. Huyu mwanachuoni Sheikh Saleh Al-Fawzan bado mpaka leo yuko hai. Aliyafasiri maneno haya aliyosema kwamba hata yakuna mutabia musaddiqan muslima, akayafasiri kwa kusema mutabia, ma maana mutabia? Nini maana ya mutabia? Uislamu wa mtu hawezi ukakamilika mpaka awe ni mwenye kufuata. Asema mutabia bimaana la mubtadi'an, asiweze kuleta lake, asilete lake, asilete jipya, achukue yale moja kwa moja aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio tutakwenda vizuri katika Uislamu wetu. Hii migogoro yote unasikia huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, kwa Islamu kwa Islamu tunazozana, tunagombana, ni kwa sababu hatujamtizama vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, masahaba walikuwa hawagombani, hata matabiina, wanazuoni wakubwa hawa tunaona kina Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa na wengineo, wote walikuwa wanakwenda pamoja, pamoja na kwamba zilikuwepo tofauti baina yao, lakini walikuwa hawagombani. Kwa anasema kwamba la mubtadi'an, kufuata bimaana usije ukaleta lako. Ndio akasema Allah tabaraka taala, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hapo panatosha. Lakini jengine akalifasiri mwanachuoni huyu musaddiqan. Nini maana ya musaddiqan? Kwamba wewe huwezi ukawa Muislamu mpaka uwe mkweli. Akasema la shakkan, la shakkan, usiwe na wasiwasi na unalolifanya katika ibada zako, usiwe na wasiwasi. Au mutaraddidan, au kama unataraddadi, kwani ibada hii ndiyo kweli nitakwenda kupata pepo, itakuwa bado hujatulia. Lakini pia anasema musliman, uwe Muislamu, yani anakusudia musliman lilkitabi wa sunna, ujisalimishe kwa kufuata kitabu na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado kuna haja ya kukaa tukausoma Uislamu wetu. Tukiusoma Uislamu wetu, wallahi hapatotokea tofauti, migongano na nini. Lakini kama tutabakia katika hali hii, basi tutaendelea tuna kugombana na kuzozana, mwisho nguvu zetu zitapotea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kuyafanyia kazi hayo. Ibadallah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.